Stori za kiburudani kutokea Minitalk. Leo tupo na rapper Edu Boy. Sasa hivi ana ngoma yake mpya inaitwa Bila Mimi, kamshirikisha BADEST47, inafanya vizuri kinoma noma kwa sasa. So leo tupo naye Edu Boy kupitia stori za kiburudani kutokea hapa Minitalk. Na cha kwanza, hebu tuambie Edu Boy kuhusiana na ngoma yako mpya hii ya Bila Mimi, situation nzima kuandaa hii ngoma mpaka kuweza kukamilika na imetoka raia sasa hivi tuna enjoy nayo.
Ngoma Bila Mimi na Baddest, idea ilikuja kabisa. Nilienda kwa Osam pale studio. Baada ya kufika studio nikakuta tayari Osam amesha create ile kitu, amefanya chorus, kaacha verse, na baada ya mimi kuwa nimeisikiliza nikapenda kile alichokuwa amekifanya. Nikasema I was like, oh, Osam hapa mbona naweza nikafanya kitu juu kupitia hiki ambacho amekianzisha. Kanipa ruksa, tukakubaliana, kanipa ruksa. Baada ya kunipa ruksa ikabidi nichore pale. Baada ya kuandika mistari nikatia verse. Baada ya kutia verse pale tukakaa tukadiscuss ngoma, nikaenda nikarudi. Nilivyorudi akaniambia hapa inabidi Baddest akae. Tukaisikiza Baddest. Kwenda sio tulikuwa tukiisikiliza sio sasa hapa Baddest inabidi akae, itaweza kupata chemistry nzuri. Kwa baada hapo nikamcheki Baddest na nashukuru nipo ushirikiano kwa 100% kabisa. Sasa baada ya kumcheki mwenyewe kama ameipenda, usiku saa 7 ananipigia simu, Edu Boy, ngoma kali sana mwanangu, inabidi tuue. Kesho yake saa 1 asubuhi ananipigia simu, anakuja studio, mimi mwenyewe nimelala. Nakuja studio, ndugu yangu, huko kuna umeme, Tabata umekata, ngoja je tufanyie huko huko. Kwa ilianzia hapo. Ila nashukuru Mungu Baddest alinipa ushirikiano kwa 100% kabisa. Hivyo naomba kabisa mashabiki kwa namna moja ama nyingine waweze kuisupport. Ipo katika digital platform zote, YouTube, iTunes, sijui wapi, Boomplay, mdundo.com, kila kona ipo, watu wanaweza kaingia kwa stream na kudownload na kuenjoy muziki. Naomba wote kwa pamoja twende tukaisikilize Bila Mimi, Edu Boy featuring Baddest.
Okay, lakini kwa upande wako Edu Boy, inaonekana kuja na ngoma back to back kwako imekuwa ni ngumu kidogo, kwa sababu mwaka wa 2017 tuliona umetoka na Naye FT Billnass na tukaona baada ya hapo kimya kikatanda mpaka mwaka wa 2018 ukaja na track yako ya mwisho ambayo umeweza kutoka nayo ya Kaka. Umeona, tukaona pia kuna miaka hapo katikati imepita, kimya kingi sana mpaka mwaka huu hapa umekuja na track yako ya Bila Mimi FT BADEST47. Hebu tufahamishe huu kimya wako unatokana na nini?
Nadhani ni kweli kabisa nimekuwa kimya kwa muda mrefu. Kwa ufupi tu naweza nikaielezea katika situation ya kwamba ujue muda mwingine unakutana na changamoto nyingi, unapanga ili Mwenyezi Mungu anapanga yake. Ila all in all, kuanzia hivi sasa baada ya kutoa ngoma yangu na Baddest Bila Mimi, kila kitu kiko sawa, kila kitu kwa mpangilio. Kwa hiyo tuombe tu mzima, nadhani watu watazidi kuenjoy burudani na mziki mzuri kutoka kwangu. Zitakuwa ni back to back. Plan yangu nilikuwa nimeplan kwamba kila baada ya mwezi mmoja na siku kadhaa niachie wimbo mmoja, mwezi mmoja na siku kadhaa naachia wimbo mwingine. Kwa hiyo watu wa enjoy kwa sasa hivi.